Kenya imeshuhudia uharibifu wa ekari 15,000 za ardhi kutokana na mioto ya misituni, ya punde ikishuhudiwa katika maeneo ya Nairobi, Aberdare na Tsavo. Idara ya misitu ikiripotiwa kupoteza mabilioni ya pesa kufuatia mioto hii. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, waziri wa mazingira Aden Duale leo ameongoza uzinduzi wa vifaa vya kisasa kukabiliana na mioto hii.
Mbuga ya Nairobi ni ya hivi punde kukabiliana na moto wakati huu wa kiangazi. Misitu ya Aberdare, Tsavo, Mau na misitu mingine pia imekabiliwa na janga hilo karibuni.
The continued losses over the years are compounded by the limited capacity, including technical skills and appropriate equipment to manage forest fires.
Akihudhuria uzinduzi wa vifaa vya kisasa vya kupambana na mioto kutoka Ufaransa, waziri wa mazingira Aden Duale amesema visa hivi vya moto vinarudisha nyuma juhudi za serikali za kuongeza nafasi ya misitu nchini.
The drones will help us detect fire outbreaks. The drones will help us detect illegal logging. The drones will help us detect illegal activities, criminal activities.
Ufaransa na Kenya tuko pamoja kutetea mazingira na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hapa ni mstari wa mbele, ni hatua ya kwanza kwa mapambano yetu ya pamoja katika kupambana na moto.
Kando na zimamoto na droni, KFS wamezindua kamera ambazo wanatumia kuangazia matukio kutoka misitu ya Kenya.
KFS therefore commits to harness the power of technology to protect forests, safeguard livelihoods, and mitigate the impact of climate change to build a future where Kenya's forests thrive and future generations inherit a healthy and resilient environment.
The French government, which introduced a system that will detect, that will do surveillance, that will do radio communication, and ultimately suppress all the fires in three of our major water towers, the Mau, the Aberdares, and Mount Kenya.
Huku mioto ikiendelea kushuhudiwa katika misitu mbalimbali humu nchini, idara ya misitu imesema iko tayari kukabiliana na mioto kikamilifu. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.